Hello, karibu kwenye chaneli yetu tena ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023 imetangaza baadhi ya matokeo. Kwa hiyo kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania yako matokeo ya aina tatu tofauti. Matokeo ya darasa la nne kwa mwaka wa 2022, yako pia matokeo ya marudio ya darasa la saba, yani wale ambao wamerudia kufanya mtihani wa darasa la saba. Leo tarehe 4 pia matokeo hayo yapo kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Lakini matokeo mengine ni matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya form 2 wa 2022, matokeo hayo pia utayakuta kwenye Baraza la Mitihani la Tanzania. Je, matokeo ya kidato cha nne yamekwisha bado? Matokeo ya kidato cha nne 2022, wale waliofanya mtihani kidato cha nne 2022, je, matokeo hayo yametangazwa ama bado? Hilo limekuwa ni swali ambalo naulizwa mara kwa mara. Lakini kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania kama unavyoona hapo, matokeo hayo bado hayajatangazwa mpaka saa hizi. Ukija kwenye upande wa news kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utakuta matokeo ya aina tatu tu kama unavyoyaona hapo kwenye simu yako. Kwa hiyo mpaka saa hizi matokeo ya kidato cha nne bado hayajatangazwa. Lakini mwingine pia unaweza ukaja kwenye sehemu ya results. Ukishafika kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani ya Tanzania, uka long click kwenye results, ukaja kwenye CSEE, hautaweza kukuta matokeo hayo. Utakuta tu matokeo ya 2021 na utajua kwamba kumbe matokeo ya 2022 bado hayajatangazwa. Thank you. Nahisi nimejibu maswali ya wengi ambao wamekuwa wakiuliza matokeo ya kidato cha nne. Kwa hiyo endelea kutembelea kwenye huu ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania na utaweza kujua kama matokeo hayo tayari yamesha kwisha kutoka ama bado hayajatoka. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukalike, ukashare.